Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kijana aliyeshiriki jukwaa la vijana la Baraza la Umoja wa Mataifa la masuala ya kiuchumi na kijamii ECOSOC ataja siri ya kuwezesha vijana wengi zaidi kushiriki majukwaa kama hayo.
Nimejifunza kwamba ni muhimu sana sisi ambao tuko hapa kwenye hizi sehemu kuhakikisha kwamba tukirudi nyumbani tunawaambia vijana wenzetu kuhusu tulichofanya na jinsi ambao wanaweza wakashiriki pia. Sio sisi tu kila siku wale wale. Inapendeza sana tukiona wengine pia wanapata fursa mbalimbali.
Je, wajua maana ya neno mtagaruki? Basi hilo ndilo litachambuliwa leo katika kipengele cha Jifunze Kiswahili. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikiangazia jukwaa la vijana la Baraza la Umoja wa Mataifa la masuala ya kiuchumi na kijamii ECOSOC. Lakini kwanza ni muktasari ukiwasilishwa na Lea Mushi.
Asante Arnold. Tunaanzia barani Afrika, huko nchini Somalia, ambapo ziara ya siku 4 ya naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM Ugochi Daniels inaonyesha namna taifa hilo lilivyoathirika vibaya na mabadiliko ya tabia nchi, hali inayofanya baadhi ya watu kukimbilia maeneo yenye rasilimali chache na hivyo kujikuta wakigombania rasilimali hizo. Akiwa mji mkuu wa Mogadishu, Bi Daniels anasema hili si suala la dunia kuangalia pembeni na kuiachia Somalia ipambane nalo peke yake, bali ni suala la uwekezaji wa kimataifa ili kutowaacha walio hatarini kuteseka zaidi. Tukielekea Gaza, huko Mashariki ya Kati, eneo la Wapalestina linalokaliwa kimabavu na Israel, bado hali si hali, kwani njaa ni kali. Wakati malori ya misaada yakiendelea kuingiza chakula, mafuta na vifaa vya matibabu, mfanyakazi mmoja wa Umoja wa Mataifa anasimulia kumwona baba mmoja wa makamo akiwa amepiga magoti chini akiokota kwa mikono yake na kuweka kwenye fulana yake dengu zilizokuwa zimeanguka kutoka kwenye moja ya malori yanayoingiza chakula Gaza. Hii ndiyo hali halisi. Na tumalizie huko barani Ulaya ambako Umoja wa Mataifa umelaani shambulio lililotekelezwa hii leo na majeshi ya Urusi katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na kusababisha vifo vya watu kadhaa akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 6 na watu wengine kadhaa kujeruhiwa. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye katika kujifunza Kiswahili utapata uchambuzi wa neno mtagaruki. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya from the United Nations.
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Jukwaa la vijana la Baraza la Umoja Mataifa la masuala ya kiuchumi na kijamii ECOSOC lilifanyika katika makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani mwezi Aprili mwaka huu wa 2025. Jukwaa hili lilifanyika kwa siku 4 likileta pamoja vijana kutoka mataifa mbalimbali duniani na wadau wa maendeleo na uchumi ili kujadili changamoto zinazowakabili vijana na kutoa mapendekezo ya kuboresha dunia kuelekea usawa na maendeleo endelevu chini ya ajenda ya mwaka 2030 au malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Miongoni mwa vijana walioshiriki ni Kapwani Kavenuke kutoka Tanzania. Akizungumza na Sharon Chebichi wa idhaa hii, Kapwani alianza kwa kueleza alichokuwa anasongesha mbele baada ya kushiriki mkutano wa zama zijazo au Summit of the Future uliopitisha mkataba wa zama zijazo au Pact for the Future mwezi Septemba mwaka jana 2024.
Mwaka jana wakati tumeshiriki kwenye Summit of the Future, ilikuwa mwezi wa 9, tulikuwa tunaongelea kuhusu Pact for the Future, na ilivyokuwa adopted ilikuwa tarehe 22, Sasa kazi ilikuwa imebaki kwenye nchi na sekta mbalimbali kujiuliza ni jinsi gani ambao wataitekeleza hiyo Pact for the Future. Na sisi kama vijana ambao tunawakilisha Umoja wa Mataifa chini ya hiyo programu ya NYD tulitengeneza kabrasha ambayo imeweka vizuri, imesummarize sana tulichokuwa tumefanya summit, mwaka jana Summit of the Future, na jinsi ambao vijana wanaweza kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuonesha hata nchi zingine kwamba wanaweza wakacollaborate, wanaweza wakatumia hata hiyo kabrasha waka-expand na inaweza ikatumika nchi mbalimbali.
Katika mjadala wa FAO, ni kipi kimekupendeza ama ni kipi uliweza kujua ama kujifunza?
Okay, kwenye hiyo mjadala nilikuwa naongea na walikuwa wanaongelea kuhusu jinsi ya kufanya vijana waingie kwenye sekta ya kilimo, na nikatoa mfano kuhusu Tanzania tunachofanya sasa hivi. Kuna program inaitwa BBT, Building a Better Tomorrow, ambayo iko kwenye partnership na Africa Development Bank na serikali. Wanafanya kazi nzuri sana. Mara nyingi unaona vijana hawaendi kwenye sekta ya kilimo mpaka labda kitu kimefeli au wanaona sio sekta nzuri, unapenda sana white collar jobs, labda uwe mwanasheria, vitu kama hivyo. Ndio ni sawa, lakini ukiangalia sasa hivi kuna vijana duniani 1.8 billion, lakini ambao hawajasoma, hawana kazi, hawako kwenye employment, wako kama milioni 200, 261 million vijana. Kwa hiyo ni jinsi gani ambao tunaweza tuka leverage kwenye hizo sekta kama kilimo. Na unajua Afrika, Tanzania tumebarikiwa sana na ni muhimu sana. Kwa hiyo hii program ya BBT, kipindi kwenye mjadala wa FAO nilikuwa nimewaelezea kwamba ni program ambayo ni kama shule kidogo, wanafundishwa technical skills ambao mnaweza mkaweka kwenye kilimo, wanafundishwa mambo ya climate action, climate change, smart technologies. Kwa hiyo ni program nzuri sana ambayo itasaidia vijana watoke kwenye sekta ya unemployment waingie kwenye kilimo pia. Kitu ambacho nimegundua kuja hapa ECOSOC Youth Forum ni kwamba ushiriki wa vijana ambao wametoka Afrika bado ni chache, na ni kwa sababu ya vitu mbalimbali kama kuto kupata accreditation ama visa issues kama hivyo, lakini pia unakuta wengine hawajui kwamba kuna vitu kama hivi ambavyo vinaendelea pia. So nimejifunza kwamba ni muhimu sana sisi ambao tuko hapa kwenye hizi sehemu kuhakikisha kwamba tukirudi nyumbani tunawaambia vijana wenzetu kuhusu tulichofanya na jinsi ambao wanaweza wakashiriki pia. Sio sisi tu kila siku wale wale. Inapendeza sana tukiona wengine pia wanapata fursa mbalimbali.
Kama wewe kama kijana, unaweza kuwasaidiaje vijana waweze kujiunga na mikutano kama hizi zinazoendelea hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa? Vile umesema kwamba wanakosa hizo visa, na unaweza wasaidia vipi waweze kuzipata na waweze kuhudhuria mikutano hizi?
Asante kwa swali nzuri, lakini nilikuwa nataka tu kwa kujibu, naweza kusema tu kwamba mimi binafsi niko very open kwenye social media platforms. Napenda sana watu wakinitumia message labda Instagram, lakini wanatuma message wakiwa na malengo, wanasema dada Kapwani, napenda kushiriki, nifanyeje nifanyeje. Alafu nina WhatsApp group ambayo ina watu zaidi ya 400 ambao huwa natuma fursa kwenye hizo group mbalimbali. Na kuna baadhi ya watu sasa hivi nimeona wameshaanza kupata zile, wameapply, wamepata zile fursa. Ndio, naweza nikatuma hizo fursa, lakini napenda tu kusema kwa vijana kwamba inaanza na wewe. Siwezi kuja kukwambia apply, apply, siwezi kufanya hivyo. Hata mimi mwenyewe nilijituma, inabidi wajitume wenyewe, wachangamkie hizi fursa na wachangamkie hizi fursa ndo itawasaidia zaidi na wawe na ile hamu ya kujifunza zaidi.
Ama kweli kizazi cha mabadiliko kipo tayari, vijana washirikishwe. Shukran sana Sharon Chabichi kwa mada hiyo kwa kina, na zaidi kwako Kapwani Kavenuke. Na sasa ni wasawa jifunze Kiswahili. Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, anafafanua maana ya neno mtagaruki.
Tuna watu wana kaliba tofauti ya kupenda wao wangelikuwa viongozi au wanapenda kufanya yale mambo ya viongozi pasi na madaraka ya kikanuni au kikatiba, lakini pia wanaweza kuwepo mtaani tu wakiwa wanataka madaraka fulani. Sasa huyu mtu tunamwita mtadaruki. Mtadaruki ni mtu anayejiinua kwa kujipa madaraka yasiyo yake Na kujishughulisha na mambo yasiyomhusu. Kwa kawaida katika jamii zetu tunazoishi, watu wa namna hiyo tumewaona na wapo. Yaani mtu anataka kuonekana yeye ni kiongozi, anataka kujiinua katika jamii fulani. Huyo ukimuona mtu wa namna hiyo ujue kwamba huyo ni mtadaruki.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi kufikia hapo sina la ziada, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.